Aweze kushuka na alete shida ili watu wajue kwamba Mungu yule wanaomwabudu, yule waliyeenda wakafanya nao maagano, wakachanjwa chanjwa, wakapepetwa na makuku, wakavikishwa sijui, wakapulizwa sijui na miti sijui miti gani, hiyo sio Mungu wa kweli. Ndio unaona watu wa Mungu wanaenda kuteseka kwa sababu hawataki kufuata channel ya Mungu na hawataki kuvumilia ndani ya Mungu. Haleluya. Siku moja nilikuwa naambia watu, mimi yule Mungu ninamjua, hata kama kutakuwa na ugumu kiasi gani, ninapitia hapo hapo kwamba huyo Mungu habadiliki. Haleluya. Hata kuwe na uzito, huyo Mungu habadiliki kama unamtumainia Mungu. Haleluya. Wewe ukiwa mwoga utakuwa na uokovu ya wasiwasi na kupanga feki. Maana watu wengi hawataki kumaliza mtihani. Hata ukisikia mtu amemaliza mtihani mpaka form 4, kwani ilikuwa unaenda unalala kwa shule alafu unapata degree nini hiyo? Lazima ufanye kazi. Eh? Watu wanaamka usiku wanaingiza miguu kwa maji ili asome. Kama mambo ya duniani tunang'ang'ana hivi, kwa nini mambo ya Mungu tusing'ang'ane? Haleluya. Eh? Kama tunang'ang'ana mambo ya duniani na inaisha, kwa nini tusing'ang'ane mambo ya Mungu? Tunaenda kukaa huko milele na milele. Si tungemtafuta sana huyo Mungu. Hebu endelea hapo chini. Mstari wa 7.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli wakamlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani. Bwana akatuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta nyinyi mkawe katika Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mkono ya wote waliokuwa wakiwaonea.
Yes. Hapo Bwana asifiwe sana. Wacha nirudie. Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Wamidiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akamwambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi naliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea. Nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, musiche miungu ya Waamori ambayo waketi katika nchi yao, lakini hamkutii sauti ya Bwana. Haleluya. Bwana analia kwamba niliwatoa kwa waganga, niliwatoa kwa walevi, niliwatoa kwa umasikini, niliwatoa kwa shida mbalimbali, lakini sasa na nikawaambia msirudi mkaabudu miungu mingine ila mimi. Vile mimi nilivyowatokea, huyo Mungu anasema hajabadilika.
Haleluya! Kwa hivyo unapoona mwanadamu ambaye ameokoka na analitaja jina la Bwana anapata mateso, kuna kitu ndani yake kinazungumza wrong. Piunivalama sendere sanda ya makaya piunivalai. Ukiona mtu yeyote anayeteseka, kuna kitu kinamtesa. Pengine huyu mtu anakijua, ni kuvumilia anayevumilia, lakini Biblia inasema nini? Bwana akamtuma nabii kwamba nenda ukawaambie, niliwatoa kutoka kwa waganga, niliwatoa kutoka kwa wachawi waliokuwa wamewaonea, niliwatoa kwa mateso na mikono ya shetani, lakini sasa nikawaambia wasiabudu miungu. Saa hii watu wako na miungu zao kwa nyumba.